Mwenyekiti wa taasisi hiyo ndugu Othman Kibwana na mjumbe Nadra Juma Mohamed wakishiriki zoezi la uzoaji taka wamesema hatua hiyo itasaidia kuondosha mlundikano wa taka katika maeneo mbalimbali.
Pangawe kwa sababu katika research yetu ya awali tuliyofanya tumeona Pangawe kwa sasa inahitaji usafi, kwa sababu kuna maeneo yana taka nyingi, lakini kutokana na sababu ambazo zisizoweza kuepukika kwa jimbo la Pangawe, kukosa fursa, kukosa vitendea kazi, kukosa gari, wakati mwingine zile taka zimejiweka katika sehemu moja, ziko kwa muda mrefu.
Kwa vile tunajua jamani kwamba mvua zimeanza na mara nyingi Zanzibar, na sio Zanzibar tu, kwengine kwingi, mvua zinapokuja basi zinaacha athari. Moja kati ya athari zinazoacha ni maradhi ya mlipuko. Kwa hiyo tumekuja hapa Pangawe kuja kuinusuru Pangawe kutokana na maradhi ya mlipuko. Kwa hivyo tutajitahidi sana kutengeneza mazingira, kusafisha mazingira ili jimbo la Pangawe basi na wao waweze kupiga hatua mbele.
Mwakilishi wa jimbo la Pangawe Mheshimiwa Hamis Juma Mwalimu amesema ni vyema kwa wakazi wa jimbo hilo kubadilika ili kuhakikisha wanaweka mazingira safi katika maeneo yao.
Baada ya kukamilika swala hili, basi ni vyema tukadumisha usafi, taka zisitupwe ovyo ovyo, taka ziwekwe sehemu husika, ili wale vijana wetu wanaopita kuziondoa hizi taka waweze kupita na kuziondoa kwa urahisi zaidi.
Wakizungumza na ZBC, Sheha wa Shehia Pangawe Ali Abdallah Mtumweni na wakazi wa shehia hiyo wamepongeza taasisi hiyo ya Hima Hima kwa uamuzi huu wa kuitaka jamii kuacha tabia ya utupaji taka ovyo.
Lakini nawaomba jamii kuanzia hivi leo tunavyoingia katika operesheni hii maalum, wote watunge mkono, na kuanzia leo hii hakikisha hili zoezi litakwenda kama lilivyotarajiwa, na kwa yote ambaye atapingana na zoezi hili, kwa kweli hatua za kinidhamu na hatua za kisheria tutamchukulia.
Wangu tushirikiane baina manispaa na wananchi wa Shehia Pangawe ili kusafisha huu mji wetu, kuepukana, kujikinga na kesho kutwa mvua zinazokuja, kujikinga na maradhi mbalimbali, maradhi ya matumbo, vipindupindu na kuharisha.
Shehia zilizofanywa zoezi hilo ni Pangawe, Kijitoupele, Kinuni na Mwembe Majogoo, ambapo liliwashirikisha madiwani na mabaraza ya vijana ya shehia. Nikiripoti.